Ni saa 2 na dakika 34, saa 2 na dakika 34. Kipindi kinachoendelea ni Gidi na Ghost asubuhi, na ni wakati wa patanisho, na ningependa kumpigia huyu ndugu ambaye angependa kupatanishwa na mjomba wake, na anasema shida ilitokana na mke wake. Sasa sijui ilikuwa mambo gani yale. Kwa hivyo ningependa bwana
Please enter your complete PIN number.
Tyson.
Tyson uweze kushika simu yetu ili utueleze yaliyotokea na tuone vile tunakusaidia asubuhi ya leo, kitengo ikiwa ni patanisho. Na tayari nampigia bwana Tyson. Hello. Tyson, habari gani?
Mzuri.
Na hii simu yako haina ring back tone, inaingia tu mara moja.
Ya, nilikuwa tunayo kwa mkono.
Ulikuwa nao mkononi eh?
Ya.
Haya, hebu tueleze kwa ufupi nini ilitokea kati yako na mjomba wako?
Ile kitu ilitokea mimi na mjomba wangu. Ilikuwa siku ya Jumamosi, nilikuwa nimetoka nimeenda kutembea.
Hii la Saturday hii
Ya 2019 huko.
2019 ehe.
Sasa vile nilikuwa nimeenda kutembea, saa kurudi bibi akaniambia eti alikuwa anapika na mjomba wangu na rafiki yako alikuwa ameenda jikoni kumvamia hapo, alikuwa anamshikashika.
Kumvamia, kumshikashika unamaanisha nini? Unamaanisha kwamba alikuwa anafanya mahusiano na yeye?
Sasa alikuwa anamshika kupeleka mkono mpaka kwa skati. Sasa vile yeye alikataa, sasa hawakusikia hiyo. Sasa siku ya Jumapili mimi nikaenda kanisa, tukaenda hata na bibi ya mjomba wangu na watoto wake. Sasa kufika kanisa tuko kwa mkutano. Alafu saa shosho yangu akanipigia simu akaniambia mmemaliza mkutano, nikamwambia baada. Ndio akaniambia eti uje haraka, kuna maneno hapa inaendelea, sasa sijui shida ni nini. Sasa ndio nikamwambia ngoja tumalize mkutano, lakini sasa akazidi tu kunipigia simu. Sasa ndio mimi kwa heshima zangu tukatoka na bibi tena mjomba wangu ndio tukarudi nyumbani. Sasa kufika nyumbani mimi nikauliza shosho yangu kwani shida ni nini? Ndio shosho yangu akaniambia hata sijui mnaulizana nini na mjomba wako. Mjomba wako tena anataka mshane na yeye bibi. Sasa ndio akaniambia hizi niambia nende niulize mjomba wangu mkubwa juu alikuwa analima hapo kando. Sasa mimi kwenda kuuliza mjomba wangu mkubwa tena mjomba wangu akaniambia eti sasa huyu mjomba wako amefuata bibi yake mtoni. Alafu tena amekuja bibi yangu ameenda kuoga tena wamemfuata kwa bafu.
Alafu nini katokea?
Sasa mimi hapo na ndio hasira ikapanda na nikachukua panga ndio nikaenda kuanza furugu kwa hiyo kijana. Hata sikuwa na saidia mjomba wangu. Sasa mimi kwanza furugu kwa hiyo kijana ndio mjomba wangu akaingilia ndani. Ndio sasa hapo ndio furugu ikaanzia.
Sasa sielewi kijana huyu kijana ametokea wapi, kwa sababu ulikuwa unasema ni mjomba wako, tena kijana ametokea wapi tena?
Sasa alikuwa rafiki ya mjomba wangu. Sasa alikuwa na mjomba wangu.
Sasa nani alikuwa anataka urafiki na mke wako, mjomba wako ama huyo kijana?
Sasa mjomba wangu na huyo kijana.
Wote wawili.
Wote wawili.
Sasa baada ya pale ndo uliuliza mke wako?
Nilimuuliza ndio akaniambia alienda mtoni. Sasa kwenda mtoni wakamfuata huko. Sasa ile kitu ilimuokoa, aliwauma mkono ndio akatoroka akawachia mtungi mtoni. Ndio akakuja nyumbani. Sasa tena kwenda kwa bafu ndio tena wakamfuata kwa bafu.
Kwa hivyo bado uko na mke wako?
Huyo mke wangu niliachana naye, sasa hivi nilileta mwingine.
Ulishaachana na yeye. Kwa hivyo ulikuwa unataka tukusaidie namna gani?
Sasa nilikuwa nataka tu niombe mjomba wangu msamaha kwa ile kitendo yenye ilifanyika, sasa ndio turudiane tu, lakini sasa hiyo kitendo isifanyike tena.
Sasa unaomba msamaha na yeye ndiye alikukosea?
Sasa mimi leo tu nimwombe msamaha juu unajua ndio alinilea kutoka nilikuwa mtoto juu wazazi wangu walikufa. Yeah.
Licha ya kwamba yeye ndiye alikukosea.
Enda alinikosea, lakini nimeamua tu kumwomba msamaha.
Okay. Haya, shikilia hapo kidogo basi tumtafute ili muweze kuongea, sawa?
Sawa.
Haya, usikate simu. Wacha tutafute mjomba wako ili mzungumze. Ni saa 2 na dakika 40, saa 2 na dakika 40. Kipindi kinachoendelea ni Gidi na Ghost asubuhi, kipindi ambacho cha kwako Monday to Friday kuanzia saa 12 hadi mwendo wa saa 4. Tuko kitengo cha patanisho ambapo tunajaribu kupatanisha huyu ndugu bwana Tyson na mjomba wake ambaye anasema ni kama alikuwa anajaribu sijui ni kama ni kumtongoza mke wake ama ilikuwa ni mambo gani, ama kumnyemelea ama mambo kama hayo.
Mnyemelea.
Mara ametaja pia kuna kijana mwingine ambaye alikuwa anahusishwa pale, na anasema yule ilimkasirisha na sija kambebea panga na ilifanya wakosane. Cha kushangaza ni kwamba hata huyo mke pia walishaachana, kwa hivyo ako na mwingine. Lakini licha ya yote anasema angependa kuomba huyu mjomba wake msamaha ili warejeshe mahusiano.
Kwa hivyo ningependa kumpigia simu huyu mjomba wake ambaye anasema anaitwa Bwana Mudembi ama Bwana Julius pale, ili tusikie anasemaje.
Julius.
Kwa sasa ningependa kumpigia Julius ili tusikie wasemaje.
Please enter your complete PIN number.
Amenipatia namba 2 hapa, kwa hivyo napiga ya kwanza ili tuone kama wataweza kupatana. Nasema licha ya mambo yote ambayo ilitokea, yeye angependa kuomba msamaha ili aendelee kuongea na mjomba wake.
Hello?
Hello Bwana Julius, habari gani?
Mzuri.
Uko pande gani?
Mimi? Wewe ni nani?
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo.
Okay.
Na kuna huyu kijana anaitwa Tyson
Tyson.
Uh-huh.
ambaye ametutumia SMS, anasema we ni mjomba wake na mlikosana na angependa kukuomba msamaha.
Uh-huh. Uh-huh.
Unamfahamu huyo Tyson?
Pesa namjua, huyo mtoto namjua, mama yake alikufa akamwacha akiwa na miezi 8, nimemlea mpaka amefika.
Anasema kuna wakati sijui ni kama ulikuwa unanyemelea mke wake ama sijui ni nini, na ilileta shida na ilileta vurugu, akakubebea panga, lakini kwa sasa angependa kuomba msamaha.
Mm. Mm.
Hata yuko hapa kwa line Tyson.
Sasa mimi siwezi ongea kwa redio, niko na shughuli mingi.
Yes.
Au una mashughuli sasa hivi eh?
Tuko na matanga, niko na mashughuli, hata naenda kutafuta ng'ombe. Chenye kiko mwambie anajua nyumbani shosha yake yako, aje amwambie hiyo maneno, tutamaliza. Haina shida. Mimi nilimuita nikiwa mgonjwa, akaniambia na kutumia yako pesa, anaenda tu hivyo, nampigia simu hashiki, nampigia simu hashiki. Sasa ingine na ingine shosha yake yako, mimi niko ya yeye akuje.
Oh, akuje nyumbani ili muongee. Okay, umesikia Tyson?
Yes, nimesikia.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Amesema sasa hivi ako na shughuli, hata sasa anaenda kutafuta ng'ombe. Wewe fika nyumbani muongee. Na anasema pia hujakuwa ukishika simu yake.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Sasa unajua shida ni moja, alinipigianga simu saa vile alipiga simu akapata bibi yangu ndio ako nayo. Sasa akasema eti ile siku utakutana na yeye ndio atanimaliza. Sasa ndio nilikuwa nataka nimwombe msamaha ndio niende huko.
Ati atakumaliza, what do you mean?
Sasa hivyo ndio alipiganga simu akaambia wife wa kwangu. Sasa ndio nilifanya nikaogopa kwenda huko.
Lakini vile ameongea sidhani kama ni mtu ambaye anaweza kumaliza.
Mm.
So unaenda unaongea na nyanya kwanza, kwa sababu amesema nyanya yuko nyumbani.
Juu hata nilikuwa nataka niende sasa hiyo ndio kitu ndio iliniogopesha.
Haya, ameshakata simu lakini amesema yeye hawezi ongea sasa hivi. We piga safari, enda nyumbani na muongee.
Sawa.
Hii itakuwa sawa.
Itakuwa sawa.
Okay. Na huyu mke wako vile alienda, mlikosania nini?
Sasa mke wangu vile tulienda kwetu tena akaanza huko tabia ya kulala na watu, akalala mpaka na babangu mwingine.
Haya, wachia hapo, sawa. Pole sana kwa hiyo mambo ambayo ulipitia eh?
Sawa.
Haya, asante sana, uwe na siku njema, lakini hakikisha kwamba umeenda ongee na nyanya na watu wa nyumbani na mmalizia mambo mengine ambayo yamebaki eh?
Sawa, nimeshukuru.
Okay, asante sana.